Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Okay, wana Vumbua TV, karibuni sana katika siku ya leo. Siku ya leo tunaleta habari zilizokuwa kweli na habari zilizokuwa za ukweli katika michezo na usajili unavyoendelea kulindima kila siku. Lakini siku ya leo tupo ile siku ambayo tunatazama mambo yale ambayo yanafurahisha katika Simba na Yanga, na hapa sasa tunaangalia injinia wa GSM ambaye amesimamia usajili wa Yanga Sport Club wakihitaji udhamini kwa Yanga Sport Club. Katika habari hiyo GSM amejionyesha kwamba kweli wanaitaka Yanga pale ambapo wameonekana injinia kabisa ameenda kwenye timu klabu yenyewe inaitwa AS Vita ili waweze kufanya biashara ya wachezaji ambao wachezaji wametajwa wengi sana kwamba wamechukuliwa na Yanga, lakini wakiwemo wachezaji sana wawili ambaye anaitwa Taswida Kasinda na mchezaji mwingine Lupopo huko. Katika habari hiyo usisahau kusubscribe, kulike na kucomment habari hizi ambazo zinakujia kwa kupitia Vumbua TV. Okay, mtangazaji wenu naitwa Fabidigo, lakini habari hii imekuja pale ambapo Yanga inaonekana kwamba wamekuwa na hasira sana, pale ambapo inaonekana kwamba Yanga wapo tayari kudhaminiwa na GSM, pale ambapo inaonekana kwamba GSM wameingilia kati swala la usajili, kuonekana kwamba Bernard Morrison aliwafanyia figisu na dharau kubwa ya Mo Dewji alivyowafanyia. Lakini katika yote kwa yote tusiwe tunaongea mengi, lakini ukweli ni kwamba GSM wamevalia njuga hilo swala la Taswida Kasadu na wachezaji wengine walipopo na wachezaji wengine wanaosaidiwa na Yanga yenyewe ili kuweza kumleta huko. Takriban hela taslimu milioni 710 imeandikwa na imesemwa kwamba ndiyo iliyowachomoa au wachezaji kwenye timu ya DCR Congo, kwenye DRC Congo, ambayo imekuwa ni timu kubwa ya AS Vita ambayo Yanga Sport Club wameenda kuwatembelea wenzao na kufanya biashara ya kiuchezaji ambao wamefanya hela kupata milioni 710 kwa Yanga Sport Club, na Yanga wakichukua wachezaji hao ambao wanakuja nao kuwasainisha Yanga Sport Club. Habari hiyo ni habari ya ukweli kuhusu GSM kutumia hizo hela nyingi sana ili waweze kuipata Yanga Sport Club kwa udhamini wao. Lakini habari hiyo bwana inafurahisha sana pale GSM wanavyoonekana kwamba anajituma kabisa kwenda kwa Yanga Sport Club ili kuidhamini Yanga na kununua hisa za Yanga ili waweze kupewa hisa. Habari tulizipata za undani kabisa ni kwamba huyo Kasinda, mchezaji Kasida ambaye aliwahi kucheza na Simba Sport Club katika makundi pale ambapo Simba walivyopigwa magoli 5 kule Kongo na kuja hapa waliopigwa AS Vita magoli 2-1, lakini huyu jamaa Kasida alikuwepo na akiwa kijana mzuri ambaye aliwasumbua Yanga. Hatuna mengi zaidi ya kuongea zaidi ya kusema ukweli kuhusu Yanga Sport Club. Wameamua ukweli kweli kusajili timu kwa sababu tetesi ni kwamba zinavutia kwamba Yanga anaweza kushiriki klabu bingwa Afrika. Usisahau kusubscribe, kulike na comment Vumbua TV.
Yeah,
Habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.